Ni George.
Mwaitego na Buzinga. Na Buzinga huko. Unazuia huko sasa.
Anayefuata ni Catherine Stefan. Catherine Stefan. Mwingine anayefuata ni Charles Daniel. Charles Daniel. Anayefuata ni Chichi Kashinde. Anayefuata ni Christina Amisi. Anayefuata ni Esther Mganyizi. Anayefuata ni Ezekiel Wilson. Amen. Anayefuata ni Glory Joseph. Glory Joseph. Anayefuata ni Goodluck Joseph. Anayefuata mwingine ni Elman Nation. Elman Nation. Makofi na vigegele jamani, huyu kijana nampenda mno, yani mno. Amen. Anayefuata nawapenda wote, lakini huyu Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anayefuata ni Jackson Feliciano. Anayefuata ni Joshua Katuntu. Anayefuata ni Judith Paul. Judith Paulo. Anayefuata ni Pasisi Robert. Anayefuata ni Ricky Josam. Ricky Josam. Anayefuata ni Rosemary Amisi. Rosemary Amisi. Na wa mwisho ni Winifrida Levocatus. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama walimu tunawaleta mbele za makuhani, mbele za kuhani, mchungaji wetu na viongozi. Pia kuna Shalom Paulo, naona hapa alikuwa kwenye kompyuta. Shalom Paulo. Hawa ni vijana ambao wanakuja rasmi sasa kanisani kama vijana. Ninaomba muwapokee, muwalee, muwatunze kiroho kama vile tulivyokuwa tunawatunza, na ni nzuri sana wakiingia kwenye idara mbalimbali kanisani, ili kile walichopokea kiendelee kukua zaidi. Na tutaomba kuhani aweze kuwawekea mikono pamoja na jopo lake, alafu pia kanisa kama kanisa angalau basi tuwashike mkono, maana hii ni hatua. Tuwape pongezi. Pendezwa kumkumbatia, ukipendezwa kumpa hongera, aone kwamba ameingia kwenye hatua nyingine mbele za Bwana. Karibu mchungaji.
Mwalimu mkuu, mbona idadi ulionipa imepungua? Ulisema ni 21 na hapa ni
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba wengine tuliwaambia hivyo ya wako boarding, wengine wako shuleni, mashuleni, wengine wamesafiri, lakini asilimia kubwa wako mashuleni mchungaji.
mashuleni. Asante.
Ndio.
Sogeni hapa tuwape mkono. Ikiwa mmesimama.
Mwenyekiti msaidizi wa vijana, karibu hapa mbele. Mabinti ni wengi sana hapa. Karibu mwenyekiti msaidizi wa vijana.
Haya, mnisikilize sasa. Baadaye nawaleta wazee wawape mikono. Si leo mmekuwa mnatoka kwa wadogo mnakuja kwa wakubwa. Kuna kitu kinatakiwa wale wadogo waige kwenu mtakapokuja huku, ule msimamo wa kumpenda Mungu. Si pale nyuma mmetuambia mmeamua kumfanyaje?
Yaani nakwambia miongoni mwenu hapa, ukiri wenu, wale ambao wamekiri kutoka rohoni na kweli watamfuata kutoka rohoni na maisha yao yanaonekana, Yesu ni mwema, atawabariki na kuwainua. Mnanipata? Lakini ukikiri pale uongo na ukitoka huko nje mashuleni unamwaibisha, ni heri ungetimiza siku ya leo. Mimi ni mchungaji wako, umezaliwa naona. Ndio maana kiongozi alisema nyie ni wajukuu zangu, na mimi nakubali wazazi wenu ndio watoto wangu. Vijana ambao mko mbele yangu hapa, mwige mfano wa Yusufu. Mfano wa nani? Yeye alikimbia dhambi. Mabinti mwige mfano wa Esther. Aliingia ikulu akawaacha mabinti wa Wakaldayo. Ndani yake kulikuwa kuna kitu cha uchaji, alimuogopa Mungu. Yaani wewe ukimwogopa Mungu na kufanya kama anavyotaka, utafikiri ya kuoni na dunia watafikiri ya kuoni, lakini utakapokuwa waziri sasa unajishangaa, hivi nimefikaje huku? Kumbe umeshikwa mkono kama Yusufu, kama Esther. Kwa hiyo msimame na Mungu, mumpende Mungu. Sawa watoto wangu na wajukuu zangu, mimi nawaambukiza hiyo. Mpende Mungu na msimwaibishe. Mmenielewa vizuri? Nawapenda na nitazidi kuwaombea. Mpende Mungu, mshike Mungu, mche Mungu. Maana ya kumcha ni kumuogopa. Utakaa katikati ya wabaya, usiwaige, waige walio wema. Amina. Naomba kanisa tuwapigie makofi maana wamemkumbuka. Baada ya kusema hayo, niwaite viongozi sasa tuwape mkono wa hongera kwamba wamekuwa wanakuja kwetu. Mungu akubariki, akulinde, akuongezee upendo kwake. Mungu akulinde, akubariki, akutunze, uwe mfano. Amina sana. Mungu akubariki, akulinde.
Amen. Mwenyekiti wa vijana msaidizi Neema Tabaro, wapi? Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu wetu ni mwema. Hawa sasa ni vijana. Mnaniona mimi hapa? Mimi ndio mwenyekiti wa vijana. Karibuni sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi ningeomba wazazi wa hawa vijana, wazazi wa hawa vijana waje mbele hapa. Makofi kwa ajili ya wazazi.